إلنا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني.
إلنا إلنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha watoto wetu. Kama kawaida, siku ya Jumapili tunakuwa na kipindi hiki saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Tunakuwa kwa ajili ya watoto kufurahika pamoja na kuwasikiliza vitu gani ambavyo wanajifunza katika madrasa zao mbalimbali. Ni kupe taarifa njema mtazamaji, kuanzia hivi sasa kipindi cha watoto kitakuwa kinarekodiwa katika madrasa. Kwa hiyo tunahitaji mwaliko wako, unaweza kutualika katika madrasa yako, katika shule yako, ama katika kituo chako chochote ambacho kinalea watoto. Tutakuja hapo kwa ajili ya kurekodi kipindi. Shukran kwa wote ambao mnakaa katika sebule zenu, sehemu yote pale ambapo mnaweza mkapata matangazo haya Africa TV na kutazama kipindi hiki cha watoto. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Leo niko katika madrasa tu Raudhatul Qadiria, hapa panaitwa Mtoni Kichangani, Dar es Salaam. Niko na watoto wazuri wamependeza kama unavyoona, na wameniambia wameniandalia vitu vingi sana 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 sana. Kwa hiyo mtazamaji, usitoke hapo katika televisheni yako uweze kuungana na watoto kutoka hapa madrasa tu Raudhatul Qadiria Kichangani Mtoni, Dar es Salaam, Tanzania. Na kwa kuanza, tunaanza na nashidi nzuri sana kuhusiana na amani. Kama tunavyojua, amani ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Watoto wamesema tuanze na amani. Kama Uislamu wetu tunavyosema, Uislamu maana yake ni amani, na tunaposalimiana pia ni tunasalimiana kutakiana amani. Kwa hiyo tusikize nashidi ya amani, alafu tutakaporejea tutawasikiliza watoto nini ambacho wametuandalia katika masomo. Wamehifadhi Qur'an, wana hadithi, wana nyimbo, lakini pia watoto vichwani wako vizuri sana katika masuala ya kujua mkoa wa Dar es Salaam na kuijua historia ya Tanzania kwa ujumla. Yote tutafahamu hapa katika Madrasatu Raudha hapa Kichangani Mtoni, Dar es Salaam, Tanzania. Watoto mko tayari eh? Ndio. Tupate ile nashidi kuhusiana na amani. 1, 2, 3. Tuanze.
Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Hakuna tena amani vijijini, mashambani, ndugu zetu ikhiwani wanauliwa kwa nini? Hakuna tena amani vijijini, mashambani, ndugu zetu ikhiwani wanauliwa kwa nini? Usiku hawalali, mchana kutwa heka heka, tuwaombe kwa Jalali wapate kunusurika. Usiku hawalali, mchana kutwa heka heka, tuwaombe kwa Jalali wapate kunusurika.
Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Wakubwa kwa vijana, damu zao humwagika, ulimwengu natazama, wanadamu wauana. Wakubwa kwa vijana, damu zao humwagika, ulimwengu natazama, wanadamu wauana. Hakuna tena amani vijijini, mashambani, ndugu zetu ikhiwani wanauliwa kwa nini? Hakuna tena amani vijijini, mashambani, ndugu zetu ikhiwani wanauliwa kwa nini? Majonzi mengi kwa sana, vilio vimetawala, wazee kwa vijana, wanadamu wauana. Majonzi mengi kwa sana, vilio vimetawala, wazee kwa vijana, wanadamu wau. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Mola wetu twakuomba, mikono tunanyanyua, inusuru Islama, uwape kila lojema. Mola wetu twakuomba, mikono tunanyanyua, inusuru Tanzania na mama yetu Samia. Ipe nguvu dini yetu dhidi ya maadui zetu, walojawa na vishindo kuishusha nchi yetu. Ipe nguvu nchi yetu dhidi ya maadui zetu, walojawa na vishindo kuishusha nchi yetu. Kwa kweli twahuzunika, nyoyo zinasononeka, machozi yabubujika, wanadamu wauana. Kwa kweli twahuzunika, nyoyo zinasononeka, machozi yabubujika, wanadamu wauana. Imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Amani imetawala nchini kwetu Tanzania. Pongezi tunazitoa kwa mama yetu Samia. Mazuri mengi kafanya, hakuna asiyejua. Sote tuungane na mama Kwa kuijenga Tanzania. Umesimama imara, amani kila idara, na usimamizi bora, Mola akulinde mama. Umesimama imara, amani kila idara, na usimamizi bora, Mola akulinde mama. Taifa limesimama na wewe Mama Samia, na dua twakuombea, Mola akulipe janna. Taifa limesimama na wewe Mama Samia, na dua twakuombea, Mola akulipe janna. Raudha tupo pamoja na wewe Mama Samia, tumeweka nguvu moya, amani iweze timia.
Imba.
Raudha tupo pamoja na wewe Mama Samia, tumeweka nguvu moya, amani iweze timia.
Imba.
Na mwisho tunasimama, mikono tunanyanyua, Mola wetu twakuomba, mlinde Mama Samia, ya shari muepushie, ya kheri umzidishie, mazuri atufanyie, ya Rabbi tukubalie. Na mwisho tunasimama, mikono tunanyanyua, Mola wetu twakuomba, mlinde Mama Samia, ya shari muepushie, ya kheri umzidishie, mazuri atufanyie, ya Rabbi tukubalie.
Shukrani sana watoto wa Madrasatu Raudha Mtoni Kichangani. Tumeanza na nashid hapa. Dada anataka kununua pipi. Unataka kununua pipi gani hapa? Eh? Umelipa, unataka kununua pipi gani? Haya. Nashidi nzuri ya amani, lakini nataka niwaulize nani hapa anataka kuwa mwanajeshi, anataka kuwa askari ili baadaye naye alinde amani? Wote wanataka kuwa askari eh? Eh? Kwa unataka kuwa askari, na wewe unataka kuwa mwanajeshi, wewe askari pia, sio? Safi sana. Tuombee dua nchi yetu Tanzania ibaki kuwa na amani. Tuwe tunarekodi vipindi kama hivyo watoto, tuwe tunatembea kwa amani, si ndivyo? Eh? Tunaenda shule, tunaenda madrasa, tunacheza mpira, si ndio? Wote tunacheza mpira humu ndani. Tunafurahia amani kwa sababu tunacheza vizuri eh? Kwa hiyo sisi hapa watoto wote tuna mabalozi wa amani. Naam, mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata burudani ya nashid, na nikurudishie lako, nitakupa baadaye zawadi ya pipi hizi hapa. Tunakuja katika session sasa kuangalia watoto vile vitu ambavyo wametuandalia, na naambiwa kuna watu wanasoma Qur'an vizuri, si ndivyo? Wale mashekhe wa kusoma Qur'an, kuna maimamu, si ndivyo? Kuna maimamu, kuna watu wanatoa mawaidha, kuna watu wanajua hadithi. Nani anajua hadithi? Nani anajua kusoma hadithi? Qur'an vizuri, nani anajua kusoma Qur'an? Mpe kwanza shekhe atusomee naye Qur'an hapo. Ni Qur'an ama hadithi? Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama hadithi ile hadithi ya sungura na fisi. Hadithi gani? Ya Mtume? Mawaidha. Sheikh Nurdin Kishki wa baadaye, si ndio? Nani anajua kupiga hadithi ya sungura na fisi? Nani? Huku nani anajua kupiga hadithi? Wewe unajua? Nani anajua hadithi? Haya, tumsikize Sheikh Nurdin Kishki wa baadaye. Unaweza kujiita jina lako nani? Anwar Kishki, unaweza kujiita hivyo pia. Anza kusoma. Tupe mawaidha tusikize. Ya mtu mnafiki. Tusiwe watu wanafiki kwanza. Si unajua eh? Unafiki hautakiwi katika Uislamu. Sheikh, tupe hadithi hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka niwasomee mada ya unafiki. Utawezaje kumjua mtu mnafiki?
Sikilizeni, mtamjuaje mtu mnafiki?
Munafiki huwa alladhi, ni yule ambaye yudhuhiru linnasi, anadhihirisha majambo kwa watu, khilafa ma yubtin, kinyume na kile ambacho kimejificha ndani ya moyo wake. Huyo ndiye munafiki.
Huyo ndo mnafiki eh?
Na pia kuna dalili za mtu mnafiki ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika Qur'an.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alamatul munafiki thalatha, dalili ya maalama za mtu mnafiki siku zote ni tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa kusema, idha hadatha kadhaba, pindi atakapozungumza siku zote yeye husema uongo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa idha waada akhlafa, na pindi siku zote atakapotoa ahadi siku zote yeye huenda kinyume, bimaana hatimizi ahadi zake. Na dalili ya mwisho ya mtu mnafiki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia kwa kusema, wa idha tumina khana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kuna maneno ya mwanachuoni mmoja apatayo kusema, idha subigha nifaku kuluba qaumin, pindi itakapopaka rangi ya unafiki, kuluba qaumin, mioyo ya watu fulani, fahum mauta, basi huwa wamekufa, na wakati huo wala yajidi dawau, haitosaidia tena dawa. Sasa shekhe anakuhusia kwamba fala tutrik, basi usijaribu kugonga wewe kijana, bihadha dai, kwa ajili ya ugonjwa huo. Nini? Baban, mlango. Kwa nini? Fakhalfal babi, kwa sababu nyuma ya mlango wa unafiki yuntadharu riyau, inasubiriwa ria. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh nani? Anwar Kishki, sio eh? Tumwite hivyo eh? Tukuite Anwar Kishki ama tukuite nani? Tutakupa zawadi. Uko sura gani kwanza? Uko sura gani? Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Tusomee basi Qur'ani kidogo tupate ladha ile ya Qur'ani, alafu nikupe zawadi ya msahafu. Sura yoyote, la taqul huwallahu, soma. Na zawadi ya msahafu. Saleh, naomba msahafu nimkabidhi hapa hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mmoja tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mpe shekhe pale aniletee.
Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bini'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Fasatubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyil azim. Nakupa msahafu zawadi kutoka Africa TV. Kuna muhuri wa Africa TV Culture, pia box hapa kutoka Africa TV. Tumefurahi umekuwa shekhe na Allah kujalie shekhe, na siku moja moja mwambie ustadhi akupe hata utoe hutuba msikitini pale kwenye mimbar siku ya Ijumaa, si ndio eh? Haya, mmemsikia Sheikh Anwar Kishki, mmemsikia akatoa mawaidha vizuri, kasoma Qur'an vizuri. Nani mwingine ataweza kufanya vizuri zaidi ya Anwar? Nani huyo mwingine? Tunaanza kwanza kwa kaka, afu dada tutakuja baadaye.
Nani mwingine? Nani mwingine anaweza kusoma hadithi, anaweza akasoma chochote kile? Shekhe, yule pale yule. Waanza kutusomea nini? Msimcheke bwana. Waanza kusoma nini? Haya basi yes, mpe jirani yako hao. Wanasemaga ukikaa karibu na uwaridi lazima utanukia, sio? Umekaa karibu na shekhe na lazima utakuwa shekhe. Twende kazi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu la aliyul azim. Na wewe Sheikh nani? Haitham Umar. Na nitakupa zawadi ya msahafu, lakini nitakupa baada ya kipindi kumalizika, na nitakupa msahafu kutoka Africa TV. Naam. Yes, tuliambiwa kwamba kuna watoto ama kama wewe jina lako umesema nani? Nani? Nasrin. Nani anajua kuwataja wake za mitume? Nani anataka kuwataja wake za mitume? Lakini kabla tujasikiliza wake za mitume, tupate mapumziko mafupi mtazamaji, alafu tutakaporejea wakina Nasrin watatutajia ama watatusomea ama watatuhadithia ama watatuambia wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa majina yao. Usiondoke hapo ulipo. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi. Hii ni Africa TV, kipindi cha watoto. Tupo katika madrasa tu Raudha hapa Kichangani Mtoni, Dar es Salaam, Tanzania. Usiondoke hapo ulipo. Tutarejea baada ya muda mfupi.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا
بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة حبي يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا علي وفرحاني، رضيوا علي وفرحاني.
إلنا إلنا.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
إلنا إلنا.
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا.
للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا علي وفرحاني، رضيوا علي وفرحاني.
إلنا إلنا.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena. Niko na watoto kutoka Madrasa Raudha Kichangani Mtoni, Dar es Salaam. Na kabla tuende mapumziko, nilikuahidi kwamba watakuja kuimba ama watakuja kututajia wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watoto wenyewe ni hawa hapa tayari wamesema wanawajua wake wa Mtume. Tumesoma katika sira wake wa Mtume, lakini wao wanaweza kutukumbusha leo hii. Hii ni jinsi gani kuonyesha kwamba watoto wa Madrasa Raudha chini ya maustadhi wao wanafundishwa vizuri na wanaelewa. Kuna watu wasoma, ulisikiza mawaidha ukaja kusikia Qur'an, na hapa wanatupa sehemu katika somo la sira kuwataja wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawasikilize. Alafu tukirudi hapa tutakuja kuwauliza maswali, sawa eh? Haya, tuanze. 1 2 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakeze Mtume wapo 11. Wakeze Mtume wapo 11. Kuna Aishatu wa Hadijatu wa Hafsa wa Zainabu wa Hindu wa Hafsa wa Zainabu wa Hindu wa Juwailiyatu wala Wajuailiyatu walamlatu wasaudatu wa maimunatu wasafia wa Zainabu ummul masaki wasafia wa Zainabu ummul masaki. Inatolewa zaka kwa vitu vitano vitano. Inatolewa zaka kwa vitu vitano. Wanyama wa na thamani na mimea na matunda matunda. Wanyama wa na thamani na mimea na matunda matunda na mapato ya biashara biashara na mapato ya biashara biashara. Ha, ha, ha.
Na mimi nawapa zawadi zawadi. Wanaimba hivyo sio? Nawapa na pipi na pipi. Nawapa na pipi. Ah, chukueni zawadi yenu ya pipi. Na biskuti. Au hamtaki biskuti? Nataka na biskuti eh? Kwani niwape na zawadi ya biskuti. Mmeimba vizuri. Zaka inatolewa na vitu gani? Zaka inatolewa na vitu gani? Eh? Niambieni basi kabla tujamaliza. Haya, chukua moja. Na huyo moja. Haya. Mtazamaji, hao ni mambo mazuri kutoka Madrasatu Raudha hapa Kichangani. Mwanzo nisema nitampa zawadi Sheikh hapa ambaye amesoma Qur'ani, lakini nikakumbuka ulitukumbusha kwamba dalili za mtu mnafiki ni tatu, si ndio? Akiahidi moja hatimizi, sio? Sasa nataka nitimize hapa hapa kabla sijasahau, na mimi nikaingia katika kundi la watu wanafiki. Eh? Ni bora ni yule mtu ambaye anasikiza mawaidha alafu akayafuata, kwa na mimi nafuata. Na hii pia zawadi kutoka Africa TV. Umeona hapa eh? Sawa? Kwanza leo mtakuwa mnatazama Africa TV eh? Eti? Haya, kipindi cha watoto ndo kinaendelea. Mtazamaji, tuko Madrasatu Raudha. Tunafurahi pamoja na kucheza pamoja na watoto hawa ambao wapo hapa. Ndugu yangu mtoto mzuri hapa, kabla tujaanza kipindi ameona pipi akawa anataka kununua. Kwa shilingi ngapi unataka kununua? Hiyo shilingi ngapi? Shilingi 100. Basi mimi nakupa zawadi ya bure na 100 yako hiyo baki nayo. Sawa eh? Wewe ni mtoto mzuri eh? Sema asante basi. Unaitwa nani? Mpe mic mtoto mzuri huyo hapo. Mpe mic. Unaitwa nani? Eh? Huku nani anaweza kusoma Qur'ani vizuri? Ama kuna kitu kingine kizuri mnaweza mkatufanyia? Tuanze kwanza Qur'ani, alafu tataka nisikize hadithi kutoka huku upande wa wadada. Yesu nataka kuwa mashekha tu pia mkatoa mawaidha baadaye, sio? Mpe yule asome Qur'ani msikie. Utajitambulisha majina yako, unaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Asma Yusuf Taha. Nasomea Qur'ani tukufu.
Shika mic hivi vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna al-laila libasa وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها حبا ونباتا.
Sadaqallahu al-aliyyil azim. Uko sura gani unasoma? Suratul Jinn. Msahafu unao wewe? Nikupe zawadi ya msahafu? Eh? Nikupe zawadi eh? Ah, nitakupa zawadi ya msahafu. Nani mwingine anaweza akasoma Qur'ani ama akasoma hadithi ya Bwana Mtume ama chochote kile kizuri ametuandalia? Mpe huyo mdada huyo hapo. Huyu. Huyu ambaye amegeuka nyuma, huyu. Huyu hapo huyo. Huyu mbele huyu, huyu. Wewe hapo. Wewe. Unaitwa nani? Toa sauti. Mpe mic asikike. Mpe mic huyo. Yeah. Unaitwa nani? Eh? Sikusikii mimi huko. Suhaila. Unasoma sura gani? Tuimbie basi hata wimbo wa shule. Tuimbie basi. Eh? Eh? Toa mkono kwenye mdomo. Soma Qur'ani basi tukusikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Suhaila unasoma darasa ngapi? La kwanza A. Shule gani unasoma? Eh? Mji Mwema, Kigamboni. Unasoma Kigamboni. Paka kwa Kiingereza anaitwaje? Eh? Paka kwa Kiingereza anaitwaje? Cat kwa Kiarabu anaitwa nani? Eh? Paka kwa Kiarabu anaitwa nani? Eh? Umjui? Haya, nataka niulize swali. Nyinyi mnakaa Mtoni, sio? Hapa panaitwa Mtoni Kichangani, sio eh? Kuna sehemu panaitwa Mtoni kwa Azizi Ali. Kuna mtu maarufu Dar es Salaam zamani alikuwa anaitwa Aziz Ali. Mtoni kwa Aziz Ali. Katika historia ya Dar es Salaam zamani kuna mtu alikuwa anaitwa Aziz Ali. Mmemsoma, mnajua Aziz Ali ni nani? Aziz Ali ni nani? Mpe mic ambaye amesema ndio. Anaitwa nani? Jina lako kwanza, majina yako. Wewe hapo jitambulishe majina yako. Ehe. Aziz Ali unamfahamu kama nani?
Amanya mpajui kwa Azizi Ali. Alikuwa mkandarasi wa majengo. Hiyo ni historia ya Dar es Salaam eh? Unajua Dar es Salaam vizuri? Unajua Dar es Salaam vizuri? Baadaye nitakuja kuwauliza maswali kuhusiana na Dar es Salaam. Nataka niwa challenge kidogo. Nakaa Mtoni Kichangani alafu ampajui kwa Azizi Ali na mjue Azizi Ali. Eti mpe nani mwingine? Mpe ile pale dada huyo hapo. Nyuma ya Suhaila. Huyo huyo. Tusomee chochote ambacho umetuandalia. Chochote kile.
Kwa majina naitwa Nasria Hamad Masudi.
Tunakusikiliza na watoto nyumbani nakusikiliza, umeandalia nini?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Tumpeni zawadi tusimpe? Tumpe. Uko sura gani eti? Sura tu. Wewe unafaa kabisa kupewa msahafu bwana. Una msahafu wako? Nikupe zawadi. Wangapi nimewaahidi zawadi? Wewe hapo unikumbushe, sawa? Sio kaifanya mimi kama mnafiki nimeahidi alafu sitekelezi. Nani anaweza kaimba nashid nyingine huku? Huku nataka nashid. Wewe unataka kutuambia nini? Mpe yule pale aimbe wimbo wa shule. Wewe hapo eh. Huyo huyo. Wimbo wa shule. Wewe unasoma shule gani kwani? Tuimbe wimbo wa shule basi. Tuimbe basi hata wimbo wa shule. Huyu lete mic yangu. Lete mic huyu hapo. Tuimbe wimbo wa shule. Kila mtu amesoma Qur'an, huyu Qur'an, huyu Qur'an. Nataka wimbo sasa hivi. Unasoma darasa ngapi? Shule gani? Hamuimbe hata wimbo shule? Imba wewe basi. Mic isitoke huko. Jitambulishe kwanza majina yako. Naimba pamoja na huyo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Nurfat Omari. Kwa leo naimbia wimbo wa shule ambao unaitwa Mwalimu wetu atendi kelele, anatenda wimbo na vigelegele, akivaa kanga inamsumbua, akivaa kitenge mawingu ya mvua.
Kwa hiyo huyu mwalimu anatakiwa avae baibui, si ndio eh? Ili isimsumbue, au sio? Mwalimu avae baibui eh? Mpe huyo amalizie, malizia sasa wewe. Ukimpa mic haimbi. Haya, sasa nataka nashidi upande wa pili huko. Kabla tujaenda ubaoni, nataka niulize maswali ya ubaoni. Sawa eh? Mpe shekhe hapa. Naita mashekhe, wote ni mashekhe. Wote naita mashekhe. Wewe bwana, nimeambiwa wewe ndio mwimbaji mzuri hapa, hata nashid naweza kuimba. Mwimbaji gani ambaye unampenda ambaye anaimba nashid? Brother Nasir. Brother Nasir mwingine? Sheikh Shaabani. Mwingine? Basi tuimbie yote. Tuimbie kwanza, tuimbie nashid moja. Unajua ya Agash? Agash unajua? Hujui sana. Nafsi ile nafsi yangu unaijua?
Ambayo ameimba nani? Nani Lueta, eh? Unajua kuimba? Tuimbie kwanza hiyo nafsi yangu, alafu baadaye niimbie hiyo ya Gash kama utaiweza. Basi tuanze nafsi yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nafsi yangu we basi, ulofanya yatosha, wache tena kuasi, sahau ulipotoka. Hii yako nafasi, hebu fanya ogoka, mrudie Razaki kwa majuto na toba. Nafsi yangu we basi, ulofanya yatosha, wache tena kuasi, sahau ulipotoka. Hii yako nafasi, hebu fanya ogoka, mrudie Razaki kwa majuto na toba. Taratibu kaanza sigara, ukadai kuwa makuru.
Taratibu kaanza sigara, ukidai kuwa makuru, wanunua huni hasara.
Rafiki waovu wabaya, ukawafanya ndoa tukufu.
Pewa hadithi na aya, wapuuza uelewi kitu.
Ukipewa hadithi na aya, wapuuza uelewi kitu.
Vishawishi kwako vikazidi, na pombe ukaanza kunywa.
Vishawishi kwako vikazidi, na pombe ukaanza kunywa.
Mitaani hapa kaliki, watukana aibu huna.
Mitaani hapakaliki, watukana aibu huna.
Usiku kucha disco miziki, wachezawe na wasichana, uchagui mbivu na mbichi, wote wewe uliwachanganya.
Usiku kucha disco miziki, wakeshawe na wasichana. Uchagui mbivu wala mbichi, wote wewe uliwachanganya. Heshima ikatoweka, ukadharau mpaka wazazi. Nasaha walizokupa ukazitupa, eti hutaki. Shetani akakushika, ukawa naye kila wakati.
Shetani alikuvuta ukawa naye kila wakati, msikiti unaopita, yani kuswali kwako ni kazi.
Misikiti waipita, eti kuswali kwako hutaki. Nafsi yangu we basi, ulofanya tosha, wache tena kuasi, saa ulipotoka.
Nafsi yangu we basi, hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka, mrudie Razaki kwa majuto na toba.
Yako nafasi, hebu fanya ogoka, mrudie Razaki kwa majuto na toba.
Jua nafsi yangu kifo kipo karibu sana, ifikapo muda wako utongojewa tena. Malaika wa vitisho kaburini mtakutana,
utabaki tu majuto, una tena la kufanya. Umejisahau sana mpaka shetani akakuteka.
Kwa maovu ajulikana, kwa kweli nafsi utanitesa. Kuna moto, kuna janna, tunapokwenda hebu zinduka. Yote uloyatenda jana, shika nafasi ya kuyafuta. Nafsi yangu basi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi, sahau ulipotoka. Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka,
mrudie Razaki kwa majuto na toba.
Safi sana na shedi nzuri, lakini Niliwaambia ni sasa tunaenda ubaoni, sivyo? Lakini kabla tujaenda ubaoni, niliambiwa hapa kuna mtangazaji mmoja hapa wa TV. Yuko wapi yule? Yuko wapi yule mtangazaji? Huyu eh? Haya, tumpe mic tumsikize wakati tumeenda ubaoni kule. Ubaoni tunaenda kufanya quiz. Naye anaweza kaandika jina lake kwa Kiarabu, naye anaweza kuandika pembe tatu, pembe tano, kuchora pale ubaoni, sio? So dakika 5 tu za kwenda ubaoni. Kwa tukimsikiza mtangazaji wa kipindi cha watoto wa baadaye. Haya, fanya mambo yako, naenda ubaoni kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa nani?
Ida Said.
Ilaya. Hebu unaweza ukatuambia mwanamke au mwanamama anawezaje kupata radhi za Allah?
Mwanamke au mwanamama anaweza kupata radhi za Allah kwa kupitia idha swalatil mar'atu khamsaha, pindi atakaposwali mwanamke swala zake tano, waswamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa ata'at zaujaha, na akamtii mume wake.
Nasoma Kiarabu. Nasoma Kiarabu.
Qila laha, pamesemwa kwa huyu mwanamama, idkhulil jannata, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shiti, kutokana na mlango wote wa pepo unaotaka. Hivi ndivyo mwanamama au mwanamke anaweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Interview imeisha?
Takbir.
Na mtazamaji, tunaelekea mwisho wa kipindi chetu cha watoto katika madrasa hii Raudha Mtoni Kichangani, Dar es Salaam, Tanzania. Tuko katika session ya ubaoni. Nani anaweza kuchora hapa? Haraka haraka tunamaliza. Tunamaliza haraka haraka. Naweza kuchora? Au basi nataka Sheikh hapa simama. Wewe ndio mwalimu wetu. Mimi nataka uniandikie tu pale Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuone kweli bismillah imekamilika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bas wakati hapa tunafanya challenge, wewe andika huku na andika kwako bismillah. Kila mtu andike kwake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alafu nani atakuwa mwanzo kumaliza? Nyinyi huku ndo waamuzi, nitasema nani kapatia. Hamna kuangaliana. Au tuweke dakika. Nani atakuwa kwanza kumaliza? Haiandiki mpaka penio? Au kuna hujuma hapa imetokea. Eh? Basi zoezi limeisha. Kwa hadi hapo nani mshindi? Nani mshindi hapo? Zakaria ndo mshindi eh? Basi naomba makapeni yangu. Hii makapeni naandika au sio? Bismillah sinaandikwa hivi. Si ndio hivi eh? Au nimekosea? Wewe njoo hapa. Nichoree pale duara. Umbo la duara. Nichoree nyota. Unajua nyota? Ah, wewe mchoraji eh? Kitu gani unaweza kuchora? Unaweza kuchora nini? Nini? Chora kuku, mchore kuku. Chora kuku. Chore kuku haraka haraka hapo.
Tumuone kuku. Haya, tumuone bata ama huyo kuku huyo. Huyo ni kuku, njoo hapa, shehe, njoo hapa. Simama, simama, simama. Wewe hujaongea tangu tumeanza kipindi. Huyu kuku ni bata?
Bata.
Huyu ni bata. Bata naliaje? Eh? Haya. Shukrani sana watoto. Nipe peni yangu. Haya. Nataka niwape zawadi, zawadi ya misahafu kutoka Africa TV. Tuliwaahidi kwanza, tumekuja na misahafu hii hapa. Na napenda rangi ya kijani. Kuna wale wadada wawili. Njoeni mchukue misahafu yenu. Wale wawili. Yule mmoja alisoma kul wallahu na mmoja alisoma amma. Ndio huyu kweli? Jina lako nani? Nani? Asma. Na dada unaitwa nani? Eh? Haya. Misahafu imebakia mingine. Mingine hapa nitakupeni. Ambaye anasoma msahafu, ambaye hana msahafu nitampa zawadi. Sheikh, unasoma sura gani? Eh? Eh? Unataka? Haya, na mtazamaji wa Africa TV, kwa nukta hiyo hatuna la ziada kutoka hapa Madrasatu Raudha Mtoni Kichangani, Dar es Salaam. Ni washukuru sana walimu wa madrasa hii kwa kutupokea na kurekodi kipindi hiki, na nikuombe mtazamaji popote pale ulipo, unaweza ukatualika katika madrasa yako kuja kurekodi kipindi na kikaruka hapa Africa TV. Kwa sasa vipindi vyetu vya Africa TV vya watoto vinaruka kwa kurekodiwa na si live. Kwa hiyo na tutatengeneza utaratibu mzuri kwa wewe mtoto ambaye uko nyumbani ukatutumia video yako, wale ambao wako labda mbali mikoani, nje ya nchi, unaweza mkaturekodia vipindi clip yako ukatutumia. Kuna segment mwisho kule tutatengeneza kwa ajili ya watoto wa majumbani. Hii ni fursa kwa watoto wote ambao wanaipenda Africa TV. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Hii ni Africa TV na kipindi cha watoto wetu. Mpaka wakati mwingine, tulikuwa madrasa gani? Sauti juu, sauti kubwa, sauti kubwa. Tulikuwa madrasa gani? Tena tena, nikifanya hivi mnasema mnasema mnasema.
إلنا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا
للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا علي وفرحاني، رضيوا علي وفرحاني.
إلنا إلنا.